Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lilalamin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Habibi mushahid, nikukaribishe tena ikiwa ni usiku miongoni mwa usiku mwingineo ambao tumekutana tena katika kipindi chako cha kabla hujalala. Leo nataka nikwambie ndugu yangu, usiwe machino, usiwe unajua kila kitu, usijifanye kila kitu unajua. Wakati mwingineo utaungua na jua, lakini wakati mwingineo utakosa msaada wa kusaidiwa. Kuna mtu kila jambo linalozungumzwa yeye ni mjuzi zaidi, alijua kuliko watu wengine. Kwenye vikao mkikaa zile maskan, watu wakizungumzia mpira, yeye ni mtaalamu kuliko kocha, yeye anaujua zaidi kuliko Ferguson, yeye anaujua zaidi kuliko fulani katika walimu wa mpira. Atakuelezea yule akafanya hivi, yule alitakiwa aelekeze hivi, yule angefanya hivi ilikuwa sawa. Mimi namshangaa Mourinho kumpanga yule, yule alitakiwa. Yeye ni mjuzi wa mpira, ni zaidi ya kocha. Kwenye sehemu mazungumzo ya mpira, mkitoka mazungumzo ya mpira, mkizungumzia masala ya watoto, atakuelezea kama vile mtaalamu wa malezi, anamzidi mwalimu, anamzidi wote wanaosoma masala ya malezi. Yani yeye ni patroni, yeye ni matroni, yeye ni mwalimu mkuu, yeye kila kitu atakuelezea mpaka watu wote wananyamaza kimya pale kwenye kile kikao. Mkitoka katika mazungumzo hayo, mkizungumzia masala ya usafiri, yeye kashakuwa, kwa mfano Tanzania kashakuwa ni Sumatra, yeye ajua kupanga maelekezo TLB azielekeza yeye wapi. Shekhe, wewe ni mtu wa design gani ndugu yangu wewe? Kila sehemu wewe wajua. Mkitoka hapo semeni sio mwazungumzia masala ya mvua zimefanyaje, tayari yeye ni mtu wa mamlaka hali ya hewa, yeye ajua kutabiri, yeye ni mtu wa geography, leo si mawingu atafanyaje. Shekhe, wewe kila kitu wajua. Sasa usiwe machino, kwa sababu kuna sehemu watu watakuja kukutega, alafu utaingia watu watanyamaza kimya, maanake wewe si wajua kila kitu. Kwa hiyo watu watanyamaza, wakuache, wakuone. Na kujifanya machino wakati mwingine kunaingiza katika sehemu moja mbaya. Nakumbuka mimi wakati tunasoma tulikuwa na mwanafunzi mwenzetu mmoja kutoka Nigeria. Yeye alikuwa anajifanya ni machino. Siku ya kwanza tu tumefika katika jiji la Khartoum nchini Sudani, tunapokelewa tu, tumekaa katika ile salati dhiafa pale mapokezi, tunazungumza, tunabadilishana mambo mawili matatu pale katika hosteli zetu. Tayari sote tulifunga midomo yetu. Akitajwa Ibn Hazmi anaelezea mambo zaidi ya hapo. Kila mazungumzo ananukuu vitabu, kama sikosea kwenye kitabu cha Ibn al-Qayyim al-Jauzi, kama sikosea. Kumbe maneno bana ya uongo, akizungumza anawanasibisha watu na maneno ambayo hawakusema. Tulikuja kugundua baadaye, miezi mitatu baada ya sasa tupo, na ilikuwa ni sababu ya huyu bwana kufukuzwa katika zile hostel. Maanake yeye ni machino, kila kitu ajua yeye, mkizungumzia hiki yeye ajua zaidi. Na hata baada ya kufukuzwa hostel alirudi kubakia chuoni kule. Kule chuoni alichaguliwa faculty ya medicine, pia alifukuzwa kwa ajili ya umachino wake. Mwalimu anaingia sasa, anaelezea yeye anajua zaidi ya kile. Sasa unajua malekchara wetu walivyo, wakati mwingine wanahitaji tu unyamaze ili akupe aone kuwa yeye amekuongoza. Ukijifanya wajua sana, ndo pale sasa akaandamwa yule bwana mpaka anakuja kuangalia semista ile, tayari amekamatwa mada robo tatu ya zile masomo yote yanayofundishwa. Kwa akawa amediscontinue, akafukuzwa kwa ajili ya kuwa ni machino. Wakati mwingineo kuonesha kuwa hujui ni sehemu vile vile ya kuwapa nafasi wenzako ya kutambua kuwa huyu bwana anatuthamini. Yaani si kila kwamba unachouliziwa Kwamba huo unakijua, chengine utakiwa unyamaze. Kuna munakasha au mtu wakati anataka apewe PhD ulifanyika nao vile vile katika nchi ya Sudan. Hawa ni katika wale mashanakita, watu wanaotoka Mauritania ambao Mwenyezi Mungu amewapa uwezo mkubwa wa kiakili. Alivyofika wakati anafanyiwa munakasha ili apewe shahada ya uzamivu katika masomo ya sharia, akakutwa wale wanaomuuliza kielimu ni wadogo kuliko yeye anayeulizwa. Yaani huyu anayeulizwa ni mtaalamu zaidi kuliko wanaouliza. Kwa hiyo akiulizwa swali anaanza kuwafundisha kweli. Baada ya hapo kaja akapewa imtiazi excellent katika masomo yake. Sasa wewe kila sehemu wewe ni mjuzi, hata wake zetu wakati wengine majumbani, yaani wewe umemtoa out, unataka ukamuoneshe vitu asivyovijua, akifika yeye ndo aanza kukwambia bembea hili ukilifanya nafanya hivi. Kweli, sasa wewe ukidhania kwamba huyu hajui wayao, kwa sababu wakati mwingine wallahi ukimtoa mtu alafu ukigundua wewe ndio wa kwanza unamfundisha kitu, kuna utamu fulani ambao anakuwa nao, unajisikia. Sasa hili ni tatizo la umachino. Tuwe na tabia wakati mwingineo ya kujishusha, hata kama kitu unakijua jaribu kuonesha kwamba hiki kitu ukijui ili upate faida. Wakati mwingineo hata maswali yanaweza kuulizwa, lakini malengo kamili ni kutaka wengineo waweze kujifunza. Angalia Jibril alayhi salatu wassalam anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam maswali, lakini kwa malengo Jibril anajua kwamba kitu hiki kiko hivi, lakini Jibril anauliza ili aweze kuambia wale watu. Alivyokuja yule bwana ambaye kwamba kuonekana athari ya safari yoyote, fa asnada rukubataihi ila rukubataihi, akaegemeza magoti yake kwa magoti ya Mtume, akaweka viganja vyake miwili kwenye mikono, kwa maana kwa ni adabu ya kufundisha. Kisha akamwambia akhbirni anil Islam, nielezee Uislamu ni nini. Yeye anajua Uislamu ni nini, lakini akajifanya sio machino kwa ajili ya maswahaba waweze kujua. Alipomaliza akamwambia sadakta, umesema kweli, kuonesha kwamba huyu anayeuliza anajua. Kisha akamwambia akhbirni anil iman, akamuelezea mpaka akafika akhbirni anil ihsan, nielezee ihsani nini. Akamwambia ta'budu Allah kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, mwabudu Mwenyezi Mungu kama unayemuona, kama umuone yeye anakuona. Wakatoka katika eneo hilo wakaenda, nielezee kiama ni lini, yani ukitaka kujulisha kwamba kiama ni lini. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa si machino, akarejea akamwambia mal mas'ulu bi'alama min as-sa'il, hakuwa muulizaji kuwa ni mjuzi zaidi kuliko yule muulizwaji. Na maana hapa mimi sijui, wewe ndio unaijua. Kwa hiyo akarudisha ile nguvu ya kujua kwake yeye, hakuwa muulizwaji ni mjuzi zaidi kuliko muulizaji. Kwa hiyo hapo wakaondoka, akamwambia basi nielezee alama zake za kiyama zitakuwaje. Ndio akamwambia antalida al-amatu rabbataha wa antara al-hufata al-urata al-alata riaa shangi, mpaka mwisho wa hadithi, kuonesha tabia ya umachino tuweze kuiacha na tuwe wakati mwingineo tunakiri kuwa hatutambui. Mpaka kipindi kijacho, wa ila liqa.